Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu anayetoa uhai kwa kila mwanadamu, anayetoa riziki kwa wema na wabaya. Sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani tukufu ya Kiislamu, leo nakuja kivingine kabisa na naomba utulie, utulivu kabisa, unisikilize ninachotaka kusema. Leo nilikuwa naangalia channel moja YouTube moja ya Kenya, Mombasa. Leo kwa kweli mimi kila ninaposoma kitabu chochote, kiwe cha dini, kiwe cha masuala ya kidunia, liwe gazeti, niwe naangalia YouTube, television, huwa napenda kuangalia alafu akili yangu ipate focus ya kutosha. Yaani lolote nalolifanya mimi huwa nalitizama kwanza dini yangu na akhira yangu. Ndivyo Mungu tu, nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa mwongozo huo. Leo nilikuwa naangalia YouTube moja ya shekhe moja Kenya. Mungu amwezeshe amfanyie wepesi inshallah apone. Yule kijana wa Kiislamu amelazwa hospitalini na mkewe kasimama pembeni, na yule bwana mwenye channel ile amekwenda kufanya kama kumfanyia promotion. Yule bwana ana kisukari, amekatwa mguu. Nataka mnisikilize Waislamu, nataka mnisikilize mnielewe, na kama hamnielewi kwa kweli sijui mtamuelewa nani, sijui mtanielewa nani, sijui mtamuelewa nani. Huyu bwana yuko hospitalini, tena hospitali ya serikali ya government pale Mombasa, Kenya. Huyu bwana amekatwa mguu. Yule mtu yuko pembeni na mke wake yuko pembeni, maskini hana pesa ya kulipa. Ameambiwa alipe milioni 1 Kenya money. Milioni 1 kwa chenji ya zamani kama miezi 6 iliyopita ya Kenya ni milioni 20 ya Tanzania. Ukichenji kwa chenji ya sasa, milioni 1 ya Kenya ni milioni kama 16 ya Tanzania. Anatakiwa alipe, amekatwa mguu, ana sukari. Yule bwana ni fakiri, hana pesa ya kulipa. Kaja mtu kumpigia chapuo, watoto wa mjini wanasema, ili Waislamu na Wakenya wote wenye huruma na dunia ione, watu wadumbukize pale angalau pesa, yule mtu atoke. Ni jambo zuri. Kwanza nikupongeze kijana, Mungu atakulipa shekhe wangu, na wewe uliokuwa umekatwa mguu usikate tamaa, Mungu yuko na wewe, yeye ndio kakupa mtihani na anajua namna ya kukupa riziki na namna ya kuweza kukuwezesha maisha yako mpaka unaingia kaburini. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Usihofu wala usihuzunike, umeanza na Mungu na utamaliza na Mungu. Lakini nikajifunza nini? Nataka niliseme hapa, narudi kwenye nukta ya Waislamu. Yule bwana akasema Waislamu ndio ili nakuombeni tumsaidie, lakini mwisho akamalizia maneno akasema hivi, Waislamu tufanyeni tujenge hospitali zetu. Tungekuwa na hospitali zetu, watu mafakiri kama hawa wakitibiwa wangekuwa wanafanya tahafifu. Ina maana baada ya milioni ya Kenya kulipa angelipa 500,000. Ni jambo zuri Sheikh alisema, zuri mno mno kuliko zuri. Lakini nataka niseme kitu kimoja, Waislamu, ya mambo mimi Tanzania nimeshazungumza sana, leo nataka nilizungumze tena kwamba Waislamu tupunguze kujifanya tunajua. Na nimeangalia hata mada nyingi misikitini Ijumaa, nyezi angalia ndio, wallahi billahi, wengi mashehe siku ya Ijumaa, mada ukisikiza kwa makini wanatoa ni mada ya malalamiko, ama atoe mada ya kuchekesha watu msikitini, aonekane yeye anajua kuchekesha sana watu, watu wakicheka yeye afurahi, ama la ni mada ya kulaumu. Ndio mada tunazotoa misikitini. Hata wahubiri wengi tumejikita ili mtu akubalike, Aeleze mama Nyerere alitufanyia hivi, Nyerere alifanya hivi, kanisa lilifanya hivi. Lakini jamani, hebu tufike tuseme ule ukweli wa Mungu. Hata Tanzania tunasema Wakristo wanapewa fedha. Ni kweli tuchukuliwe wanapewa. Naam. Kwamba Roman Catholic wanapewa fedha kutoka serikalini, walisaini memorandum. Ni kweli walisaini hiyo hati na wanapewa pesa. Lakini hivi sisi Waislamu tuseme serikali itupe pesa, hiyo pesa itampa nani? Tujiulize, je, iwape BAKWATA? Tujiulize, je, iwape Salafi? Tujiulize, iwape Ansari Sunna? Kwa kipi walichonacho hawa watu? Wamejenga nini cha kuweza kusaidia jamii? Tuulizane. Sasa msitetei Ukristo, yani msitake, msiwe mnakimbia hoja. Mimi hapa naeleza kimfano. Tuzungumze maneno ya wazi na ya kweli. Rasilimali chache tulizonazo ambazo tungezitengeneza vizuri kwa maslahi ya watu na umma wa Kiislamu na Watanzania wengine, hata wasiokuwa Waislamu. Alafu tukaiambia serikali sasa, mbona na sisi tumefanya hivi, tupeni kinachohitajika. Ilikuwa ni mashiko makubwa sana yenye akili. Lakini toka uhuru umeanzishwa nchi hii, Waislamu tumefeli kujenga hata chuo kikuu kimoja. Tumefeli kujenga hospitali hata moja. Hata chumba cha maabara tu imetushinda kujenga. Wacha maabara, hata zahanati, hata jengo tu la kujifungulia wamama wa Kiislamu imetushinda ya Rabbil Alamin. Na ukifanya utafiti wa kutosha, nilikuwa naongea na Mkristo mmoja. Yule bwana alikuwa ni Mkristo na kijana mmoja wa Kiislamu chuo kikuu hapa Dar es Salaam, anachukua degree ya uchumi. Akaniambia, Sheikh Mwaipopo, yeye Muislamu, nimesoma historia ya nchi, watu wa kwanza kuwa na pesa nchini Waislamu, kina Dossa Aziz waliwanunulia mpaka suti Mwalimu Nyerere, kanunuliwa na Muislamu. Ni kweli Wakristo walikuwa hawana pesa, lakini baada ya kuchukua Nyerere nchi akageuza ila Waislamu akawaacha na mapesa yao, Wakristo akawatengenezea mifumo ya elimu. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wakitaka kusoma wanapigwa chini, wanapitishwa Wakristo. Lakini zama hizo zimekwisha. Leo hii hata Waislamu wamesoma, wana uwezo mkubwa, wana mapesa, wafanya biashara makubwa. Kwa nini mpaka leo tuko hivi? Haya ndio maswali ya kujitathmini. Haya, pale Kenya napo ni Nyerere. Waislamu Kenya ni bora hata Tanzania nao choka mbaya. Pale Kenya tulifanya kipindi kile tunafanya mihadhara Kenya. Tulikaa na vijana wanaharakati wa pale Kenya tukafanya research kuanzia Mombasa uende Malindi, uende Mpeketoni, uende Gede, uende Watamu, uende paka Malindi, ile coast yote paka Wajir, paka uende ukatokee bara kule Northeastern ya bara kule. Wallahi tulifanya research tukakuta Waislamu ndio wanaongoza kwa kula milungi Kenya. Na kwa siku moja Waislamu tulifanya sensa ya wakati ule, siku moja Waislamu Kenya nzima wanakula milungi ya milioni 30 Kenya money. Sio 30,000, milioni 30 Kenya money. Milioni 10 ya Kenya kwa wakati ule ukichange kwa hela ya Tanzania tulipata ni milioni 100. Milioni 10 ukichange ni milioni 100. Sasa ifanye milioni 30, zaidi ya milioni 300 Waislamu ya Tanzania wanakula milungi Kenya. Hivi pesa hii ingetengenezewa mazingira ikawa inatolewa kwa kila siku, Muislamu Kenya akatoa shilingi 100. Mlunga ananunua kilo, wanasema ni shilingi 1000 ya Kenya. Ananunua kilo 2, kilo 3 au kilo 1 anaambua. Kila siku anakula malungi ya shilingi 1000. Hawana hospitali, hawana mfuko wa kuwasaidiana Waislamu kwa Waislamu. Mungu aliposema katika surati Toba watu watoe zaka, surati Toba sura ya 9 aya ya 60, Mungu amesema hakika sadaka au zaka, mashekhe wanasema upewa watu hawa masikini na mafakiri na wale wanaozikusanya na wale wanaoingia katika dini ya Mwenyezi Mungu wanaosilimu, ni kutia nguvu nyoyo zao. Yani ile ni good welcome katika Uislamu, mtu anayesilimu, kuwalipia watu madeni. Leo haya yote yanafanyika kwa Waislamu.
Hayafanyiki. Na ndio Mungu akaeleza katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya ya 18 au 48 pala chini. Mungu akasema wanaotakiwa kuwaongoza Waislamu au kuwa viongozi wa kuwaongoza Waislamu. Kwanza Mungu alisema wao ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka, wenye kuiamini siku ya mwisho, na wasimuogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Hao ndio watakiwa kuwa viongozi. Na viongozi wa namna hii wakipatikana kuwasimamia Waislamu ili wafikie yale malengo yao, wanapigwa vita na hao Waislamu wenzao. Hao hao. Nilitoa mfano wa Sheikh Ali Baswale. Kwa kweli mnaumiza dini. Kazi ya dini haina malipo yoyote. Watu tunajitolea. Haya mabando tunaweka watu waone tu maneno. Free of charge. Hatulipi. Hatuombi mtu yoyote. Dini. Watu wanajitolea na vilemba na makanzu, wanakwenda vijijini kutangaza dini, wanasilimisha watu. Nyinyi mmebaki kuwadhoofisha watu wanaofanya kazi ya Mungu. Nyinyi mna heri kweli kesho mbele ya Mungu? Mna heri? Mna heri mbele ya Mungu? Leo tukikaa wa Kristo, tukikaa Nyerere, tukikaa serikali na tuzulumu, CCM wapi imetuzulumu? Onyesheni tuwe na mashiko ya kweli, hata kama hujuma zipo, si hujuma za namna hiyo za kwamba sisi tunashindwa kwa advance. Maeneo yako chungu mzima, ukiangalia pale Haramaini, ni eneo la Waislamu pale BAKWATA imeshika. Ni eneo la BAKWATA, BAKWATA ni taasisi ya dini ya Waislamu. Hivi lile eneo lingekuwa la Wakristo, mnafikiri lingekuwa na hali gani pale? Katikati ya jiji la Dar es Salaam kulikuwa na shule mle ya Haramaini, ni shule ilikuwa imeshika Tanzania, ilikuwa inatikisa ile shule. Leo ingia mle ndani utafikiri zinalala ng'ombe. Wallahi billahi, pale Haramaini kama zinalala ng'ombe. Nje kumezunguka maduka karibuni 300, maduka yamewekwa. Imekuwa karakana ya kuuzia spare za magari, eneo la Waislamu. Wakristo wanaweza kufanya ujinga kama ule? Ule ni ujinga. Nenda kule Mchicha ukaone kule cha ng'ombe, maeneo yameuzwa ovyo. Ponda alisema akatiwa jela. Kaja kabidi miaka 2 Ponda Issa Ponda. Muislamu. Aliyeuza Muislamu, anayenunua Muislamu, mali ya Waislamu. Anayeuza Muislamu, anayenunua Muislamu, mali ya Waislamu. Unatoa mfuko huu unaweka huu, unasema umeibiwa. Lakini tukisema kina Mwaipopo wewe, inakuwa nongwa chuki, unawekewa maneno mabaya, unatamani hata kuuawa. Sasa Waislamu, hii dini itaendaje? Mashule yote ya Waislamu Dar es Salaam nzima tunajua yamebinafsishwa, kapewa mtu huyu mmoja, na tunamjua hata kwa jina mtaji tutakuja kumtaja. Hivi kweli shule ya Kiislamu mnaweza Waislamu mkashindwa kuiongoza? Mnaweza mkashindwa? Ubungo Islamiki, ukiangalia mashule yote ya pale Ilala pale, yote yamejengwa kwa mchango wa Waislamu. Kinachukua kikundi fulani, kinampa mtu fulani, yule mtu anaziendesha zile shule, anachukua pesa yeye kama yeye. Dini inakuwa haihusiki. Watu wa dini wanagawiwa kidogo, wanagawana wao wanakula. Wakristo wanafanya upumbavu kama huu. Huo si ujinga wa hali ya juu, ni ushenzi wa hali ya juu wa kuhujumu dini. Lakini tukisema watu wanachukia. Sasa mambo kama haya, ndugu zanguni, tutafika lini? Na Mungu anatutaka, anasema nyinyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Ukweli uko wapi hapa bana? Uko wapi ukweli hapa? Tunakaa tunasikiliza serikali imetuhujumu, mara Nyerere katuhujumu, nani anatuhujumu mpaka leo? Nyerere kama alifanya kwa ajili ya niaba ya imani yake, na wewe si ufanye kwa imani yako. Serikali haijakuzuia wala ingilii watu, lakini kufanya ufanye mambo ya haki ya kweli, yenye maslahi na jamii yako na nchi yako na watu wa dini yako, serikali wala haikuzuii. Ndio maana unaona inatoa ruhusa kila mmoja ahubiri dini yake. Kina Mwaposo anafanya, kina mzee wa upako, kina Kakobe, kina nani, na wewe fanya, madamu ufanyi mambo ya kuhujumu serikali yako, kuingia kwenye siasa, mambo ya kufitinisha watu wauane, utengenezi mambo ya ugaidi, wallahi billahi serikali haiwezi kukuhujumu. Haiwezi. Ukiona hujuma yoyote inayotokea kwa Muislamu, yuma Muislamu anainjinia fitina, anapeleka kwenda kupeleka majungu, ndio Waislamu wanadhibitiwa. Ni uongo tu. Sasa tunaendelea kueleza madhila yanayowapata Waislamu. Kwa hiyo Waislamu kama hatutaki kusimamia ukweli na kuwa wa kweli, tutaendelea kulalamika miaka 200 mbele, hamna kitu. Hamna kitu.
Hamna kitu chochote. Tutalalamika sana, lakini dini tutakuwa tunaeleza kwenye historia tu. Tutaeleza dini kwenye historia tu, lakini kiuhalisia dini itakuwa inatuondoka. Tumeacha dini, tumeacha dini. Ndio kina Kadogo wengine wamekuwa wapiga debe wa Chadema huko. Kwa sababu ya nini? Wamefeli kwenye dini. Dini watu waliingia kwa kutafuta pesa, na hii dini ukiingia kwa kutaka pesa huwezi kupata pesa. Na kuna maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mungu anasema, ukimpenda Allah, ukafanya kazi ya Allah, ukamtumikia Allah kwa yakini na tauhidi hali ya juu, wallahi Mtume anasema Mwenyezi Mungu atatia imani kwa waja wake, watakupenda kweli kweli wewe na watakutii. Ukipenda, ukisoma dini ya Mungu, ukaiacha dini ukaitumikia dunia, Mtume anasema basi Mtume anasema Mwenyezi Mungu atakunyima dunia na akhera atakunyima. Sasa ndio sisi, mfano kidogo sana, mihadhara Tanzania ipo tena. Si nilisema mwanzo mkaniona mimi muongo? Niliwaambia wahubiri wote Tanzania wa 90% after money, hakuna mtu anayefanya kazi ya Mungu. Waongo watupu. Watu wamebeba majina makubwa wakapata heshima za uongo uongo humo, danganya danganya watu kwa uongo mtupu. Sisi tumeingia kwenye mihadhara. Nani sijahubiri naye mimi? Wahubiri wote na wajua nchi wote. Ni uongo tu, ni uongo tu. Watu walikuwa wameangalia mkao wa kula maslahi yao. Haya, kina Mwaipopo tukakaa pembeni. Sasa kuna mihadhara. Mimi Mwaipopo, Dr. Kabunda, mimi Mwaipopo, Dr. Kabunda, Sharifu Majina wakati ule anaitwa Hussein Msopa, au jina lake lingine alikuwa anajiita Chief Karama Tamimu. Wallahi billahi, ndio tuliyesimama kuanzisha debate ya kwanza, ilifanyika Diamond Jubilee, na watu walijaa mpaka mlango, watu walihudhuria karibuni watu 15,000. Tulianzisha sisi, na mimi ndio niliyeshawishi, nikamwambia jamani, hii mihadhara kwenye vumbi, dunia inakwenda inabadilika, tufanyeni dialogue, tutengeneze mada ya kisomi, tujadili wapi Yesu Mungu, wapi Yesu si Mungu. Kwa ushahidi, hatutaki maneno ya kihuni. Tulifanya mle. Watu walivyoona mle watu wamejaa, wameitikia vizuri, badala sasa ya kusimama ili tumtumikie Mungu kwa yakini na tauhidi ya hali ya juu, watu wamjue Mungu, watu wakatumia mwanya ule sasa kutengeneza mitandao ya kupiga hela. Watu wakaanza kutengeneza mitandao ya kupiga hela. Wakatoka na Wakristo hapo wakaenda nao Zanzibar. Kule wakamkuta Solaga akamwambia hapana, huku kuna Wakristo mnawaleta kutoka bara huku ili wafanye nini? Kama kweli mnahubiri dini, njooni mhubiri na Wakristo huku huku. Ikawa naongwa Solaga, watu wakatukanwa we! Kwa kuwa watu walikuwa jengwa Solaga hafai, basi wakachukua kila analofanya Solaga alifai. Na ndivyo Waislamu tulivyokuwa tuna chuki tu, tukimchukia mtu kwa maslahi yetu, hata kama yule mtu yuko katika haki, kasema haki, tunapinga tu. Tunafikiri sisi ndio cha Mungu, kumbe ni ujahili na ni ujinga. Mchukie mtu kwa kiwango, angalia nini anachokisema mtu. Mchukie mtu kwa ajili ya Allah na mpende mtu kwa ajili ya Mungu. Na wallahi tunadhima sana Waislamu, na tupunguze mapenzi ya kuwapenda hata watu wajinga, watu wa hovyo. Si mdadi tunao tu tunawapenda, tunaua dini, tunaua dini. Nilikwambieni waliokuwa kimbelembele kumzika marehemu Sheikh Ali Basale, wakati anahubiri dini anasema haki, anazungumza shekhe yule, hawa ndio walikuwa kimpinga. Na Ali Basale hakuondolewa pale na Wakristo msikiti wa Idilisa, kaondolewa na Waislamu walioinjinia fitni ya watu wamchukia Ali Basale ili watu wasimsikilize, ni Waislamu. Wakatengeneza vipeperushi wakasambaza Kariakoo nzima kwamba Ali Basale amevuta maji ya msikiti, amevutia baa. Ali Basale amevuta maji ya msikiti, kavutia gesti, watu wanazini wanakoga maji ya msikiti. Ni Waislamu. Mwogopeni Mungu Waislamu, itakillah, mwogopeni Mungu. Kuna maisha ya kaburini, maisha ya barzakhi, mtalipwa, tutalipwa kwa fitna tunazotengeneza. Tunaua dini. Ali Basale maskini ya Mungu, mzee wa watu, akasema na uachia msikiti wenu, msikiti wenu wapo, kama hoja ya kusali nitasali popote. Ali Basale akaminywa, maskini ya Mungu, mzee wa watu, akajiendea hija, akarudi, akawa dini yake anaeneza kwenye kavi juu, akawa akikuta anasema maneno ya Mungu, asikii watu wanamwandikia na nini. Leo Ali Basale ametutoka huko mbele ya haki, Siku tumebeba jeneza lake, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur, ndio watu, huyu alikuwa shekhi, alikuwa mtu mkweli. Ukweli wake uko wapi? Nyinyi ndio mmemhujumu. Na hata angesimama angeangalia wale watu waliokuwa wakimpinga ndio wanamuunga mkono, wallahi angecheka sana. Na alisikia maiti nasikia, alikusikieni wote wanafiki mliokuwa juu ya kaburi lake, alisikia. Kwa hivi ndivyo unavyouawa Uislamu. Waislamu ni watu dhaifu sana, ni watu laini sana, ni watu wepesi wepesi sana. Sasa tukisha kwama ndio tunageukia kuambia Waislamu, kwa sababu tunatengeneza slogan, tunakuja kwa nembo kama tunautetea Uislamu, kumbe tunatengeneza uongo kwamba Wakristo ndio wanaotuhujumu. Wakristo wanatuhujumu sana. Sasa Wakristo wamekuhujumu wapi? Wao wana mambo yao Wakristo, na sisi tuna mambo yetu. Na yeye anazungumza ni ukweli kwa dhati na Mungu ni shahidi. Na hata kama utayapinga haya, utayapinga kwa roho yako mbaya na kuangalia ni nani anayesema. Enyi mlioamini mcheni Mungu na kuweni wa kweli. Enyi mlioamini mcheni Mungu na kuweni wa kweli. Tunakwenda mwishoni. Kuna jana nimezungumza hapa, nikazungumza kuhusu Salafi, na hawa ndio watu danger sana wanaopika majungu mabaya kwa Waislamu nchi, wanakosa umoja. Fitina mbaya sana. Kuna mtu mmoja hapa ameandika, anasema, amenitumia comment, anasema Mwaipopo kusoma hata maana ya bidaa hujui. Mwaipopo maana ya bidaa mimi sijui. Kweli Waislamu, kumbe nimeamini. Kuna mtu mmoja ananiambia bwana Nyerere hakuwasaliti Waislamu, Nyerere alikuwa anawachezea akili Waislamu baada ya kuona Waislamu wengi waliomzunguka waliingia kwa fitina kutaka kula tu. Wallahi bilahi. Kuna shekhe mmoja ananiambia Mwaipopo utapata shida Waislamu hawa. Kipindi kile cha Nyerere tunatafuta uhuru, Waislamu walikuwa wengi ndani ya uhuru, kupigania uhuru. Lakini Nyerere kwa sababu alikuwa shule kenda, akawasoma Waislamu akaona hawa ni watu wepesi, akaanza kuwafitinisha wao kwa wao. Sasa wakabaki majungu, anatoka huyo anapeleka umbea kwa Nyerere, anarudi, anakuja Muislamu analetea umbea kwa Nyerere. Yaani kazi ndio ikawa ile, badala ya kujenga nchi au kutengeneza maslahi ya wananchi. Nyerere akaona hapa hapa ndio niwapige rungu la kichwa. Kamata utia jela, kamata shehu weka ndani, kamata ule tia ndani, wote kama tia ndani, kina Bibi Titi ndani, ndio kama nataka kunipindua. Ni akatengeneza tu Nyerere hilo, kwa sababu wao wenyewe Waislamu hawakuwa wa kweli, hawakuwa na mapenzi ya kweli ya umoja, waongo. Moja, mtu mmoja akaweza kuwafuruga namna hiyo. Ni uongo. Na ushahidi alivyokufa mzee Takadiri, Nyerere aliwaambia Waislamu msimzike hata akifa, na hawakwenda kumzika. Mpaka baadaye Nyerere tena akawaambia, tena kuambia msimzike. Nyerere alilia tu pale Jangwani kwamba amekosa, ametukanwa na Takadiri, anavunjwa heshima. Waislamu wakamsusa Nyerere, wakamsusa Takadiri. Mpaka Nyerere akamwambia sasa muende kumzika mwenzenu, ndio wakaondoka, wakaona atatuozea hapa, wakaenda kumzika. Sisi Waislamu wa Tanzania, nyinyi Waislamu wenzangu, haya lazima tuyaseme, hayawezi kuvumilika, lazima tuyaseme. Sasa huyu bwana anasema Mwaipopo hata maana ya bidaa hujui. Subhanallah. Yaani kweli nisijue maana ya bidaa? Bidaa nisijue? Bidaa inamaanisha neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni uzushi. Yaani unazusha jambo ndani ya dini ambalo Mungu hakulieleza wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha. Ndio maana ya bidaa. Ndio maana ya bidaa. Unazusha mambo katika dini, unazusha mambo katika dini. Sasa ili jambo kweli ndio sana sijui. Si maneno ya dharau tu. Kwa sababu nini? Nimewambia salafu kwamba mna matatizo. Sasa haya ndio matatizo. Kumbe ukibeba uongo na kuwabeba watu waovu katika dini, basi wanakutengenezea mazingira mazuri sana ya kukufurahisha. Sasa haya ndio matatizo yetu. Mwingine akasema Mwaipopo hutaki kusoma elimu ya dini. Haya ndugu yangu, ulitaka nisomeje hiyo elimu ya dini? Mimi nimesilimu. Wewe uliyezaliwa katika dini au uliyesoma umefanya nini Uislamu? Mimi nimefungwa zaidi ya mara 5 kwa ajili ya dini. Nimekaa jela zaidi ya mara 6 kwa ajili ya dini. Nimepata shida na dhiki kwa ajili ya dini. Nimesoma kwa shida baada ya kusilimu nikiwa mtu mzima na dhiki juu. Nimekataliwa na watu wangu wa karibu kwa ajili ya Mungu. Wewe uliyezaliwa katika dini umesoma wapi? Nimesilimisha inshallah. Na sikusilimisha watu kwa kutafuta ujira kwa wanadamu wala umaarufu wala jina. Umaarufu nilikuwa nao toka nilikotoka, lakini nikasimama na Mungu na ninamaliza na Mungu.
Na umri wangu unakwenda sasa, nazeeka na nazeekea katika dini. Wewe uliyezaliwa katika dini ya Mungu, umekaa na usalafi wako, umeufanyia nini Uislamu? Mimi nalala mpaka vijijini chini, naliwa na mbu, nawaambia watu waseme Mungu mmoja, Muhammad mtume. Aya, wewe Kiarabu chako kimekusaidia nini na dini yenyewe uifuate? Na lazima tuulizane sasa. Hicho Kiarabu chako na ndevu zako kila siku unazichana, unaziweka ina, unaweka perfume kila siku unanukia perfume, kanzu unabadili mbili mbili zinang'ana, vilemba kumi kumi, umekaa tu msikitini, hii bidaa, hii bidaa. Sasa umefanyia nini Uislamu? Kiarabu kingi, Uislamu umefaidika nini kutokana na wewe na watu wamefaidika nini kutokana na wewe? Hamna kitu. Mimi unaniona sina elimu, ndio nipambanie Uislamu. Na kuna mambo makubwa tumeyafanya duniani na Waislamu wamefaidika na Wakristo wengine wamesilimu kwa ajili yetu, na Mungu anaona na malaika walishuhudia. Tumeyafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa unaponiambia maneno na kuona ni mtu wa ajabu na ni mtu ambaye umepungukiwa hata uwezo wa kufikiri na ni mtu ambaye umekata tamaa. Hivi ulitaka nisome mpaka ninyweje? Kwa sababu tuulizane. Na nyinyi ndio mnaharibu dini kudanganya watu kwamba mtu akisoma Qur'an anajua kila kitu kwa sababu Qur'an ndio kila kitu. Haya maneno ya kijinga kijahili kabisa. Hivi kwa kile kawaida ukisoma Qur'an utajua kila kitu, si uongo tu. Acheni kudanganya watu. Aliyejua kila kitu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata mtume kuna mambo alikuwa hajui. Wallahi billahi, mpaka Mungu amjulishe. Kama Mungu akumjulisha alikuwa hajui kabisa, mpaka afundishwe na watu wanaojua. Mfano kile kisa cha mitende, aliyokuta watu wanaotesha mitende, mbona yeye alikuwa hajui? Akamwambia maswahaba yenyewe, endelee na dunia yenu. Kuonesha hata mtume wa Mungu kuna mambo alikuwa hajui. Leo wewe kwa kusoma Qur'ani iliyoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utasema unajua kila kitu. Na hakuna elimu ya kujua kila kitu. Msio mnadanganya watu, nyinyi mnafelisha watu, watu wanakuwa wajinga. Na ndio hii niliwahi kuisema hata kwenye kusomesha watoto dini. Sio kila aliyesoma shule anaweza kuwa mwalimu wa shule. Sasa tatizo letu sisi sijui ni ushamba hata wa elimu yenyewe. Si kila aliyesoma dini anaweza kuwa mwalimu wa dini. Elimu ina mambo mengi, ina taaluma nyingi. Hata shule kuna watu wanasoma taaluma hii, wanasoma hii, huyu daktari, huyu engineer, huyu sijui medicine, huyu sijui nani, huyu agriculture. Kila mmoja na taaluma yake. Sasa usilazimishe taaluma yako na mimi nisome. Mimi na taaluma yangu. Mimi nafanya mijadala, dialogue au debate au munakasha na watu wenye education ya kutosha, watu wenye knowledge. Wallahi bilahi, namchanganua maneno ya Mungu Qur'an, naichanganua Bible mpaka Mkristo na education yake anasema hakika huyu Mwaipopo kwa sahihi, ninamwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimefanya mijadala na wasomi nikiwa Swaziland, nikiwa Zambia, nikiwa Kenya, nikiwa Kongo, nchi mbalimbali, nikiwa Rwanda, maeneo mengi nimefanya na wasomi, tunakaa nao, wanajiintroduce, bwana, mimi na masters ya theology, mimi na degree ya philosophy, mimi na nawaambia nyie tajeni degree zenu, vyeti vyenu, lakini mtaniambia Yesu alikuwa na degree ngapi na vyeti vingapi. Na baadaye tunaweka mjadala, tunaweka mada hapo, Uislamu na Ukristo, ipi njia sahihi ya kumfikia Mungu? Ipi dini ya manabii? Ipi mila ya manabii? Anatambaa Mkristo na mimi natambaa. Mkristo na elimu yake anasema kwa kweli mimi nimeamini Mungu ni mmoja na Muhammad mtume. Sasa ningekuwa sina elimu ningezungumza na watu wa namna hiyo? Unaweza kuwa darasa la pili ukazungumza na watu wa elimu ya form 4. Unaweza kuwa na elimu ya form 4 ukazungumza mijadala ya kielimu na watu wenye degree. Kwani maneno ya kishenzi ambayo mimi binafsi nimeyazoea, yanaelezwa na watu wasiokuwa hata na elimu, wana elimu ya kuzungumza lugha ya Kiarabu, sio elimu yenye maslahi. Ni sawa na mimi nije hapa nitishe watu na Kiingereza. Kiingereza kwani ni elimu? Kiingereza sio elimu, ni lugha tu kama lugha. Kwa ndugu zangu, leo nimependa niliseme hili kwamba Waislamu kama hatukujiangalia tunakokwenda ni kubaya mno. Tunashughulishwa na vitu ambavyo havina hata mantiki yoyote, havina hata faida yoyote. Yaani si kazi yetu kuvamia vamia tu mambo basi, ndio kazi yetu. Tukiona jambo hili tumedaka kutafuta umaarufu ili tutakapotaka pesa tupige watu hela, tupewe hela, kujipendekeza pendekeza. Na wallahi kuna maneno Aliwahi kuniambia shekhe mmoja nilikutana naye, nilikuwa Omani. Shekhe kumbe alikuwa anajua Kiswahili vizuri, mimi nilikuwa simjui. Nilikuwa nimekwenda mji mmoja unaitwa, nimetoka pale Mabela Omani, nikaenda Salala. Yule mwenyeji wetu alikuwa ni jenerali wa jeshi, ametuweka kwenye apartment moja. Sasa nikamwambia mwenzangu, ngoja nishuke chini nizunguke nione hali hapa Salala. Nimeshuka pale chini zunguka zunguka, nikakutana na bwana mmoja Muislamu msomi sana. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Akanizungumza Kiarabu, nikamwambia sijui Kiarabu, nikajibu kwa Kizungu sijui Kiarabu. Akauliza unatokea wapi? Nikamwambia Tanzania. Salamu alaykum sheikh. Habari za siku. Kwema, kumbe anajua Kiswahili. Basi tukaanza kuongea Kiswahili. Akaniambia, akaanza kunieleza hali ya Uislamu pale na hali ya nchi. Nikaanza kumueleza hali ya Uislamu Tanzania na idadi ya Uislamu. Akaniambia Mwaipopo, tatizo kubwa la wasomi wa Kiafrika wengi na ikiwemo Tanzania, kwanza wamekosa ukweli, sio wa kweli. Na wanapolalamika kwamba Waarabu watumi hela, Waarabu wanatuma hela nyingi. Akaniambia hata wewe Mwaipopo, wewe na mtoto kila siku anachukua hela kwako, hujui anapeleka wapi, anakwenda kuzini na kunywa pombe, utampa hela? Nikamwambia siwezi kumpa hela. Akija mtoto anachukua hela kwako, unashangaa ameenda kukarabati msikiti, mara amenunua misahafu, huyo mtoto utampa hela kila siku akafanya kazi ya Mungu? Nikamwambia naam. Akasema ndivyo ilivyo Waarabu. Waarabu wana pesa chungu mzima, lakini wakisema wazisapoti kuleta Afrika, mnazila, mnafanya ulaghai na utapeli. Tena wanaofanya hivyo ni watu wenye madevu, wamefunga vilemba, wanahujumu dini. Sasa unaulaumu Waarabu walete, wampe nani hawa Waarabu? Wapeleke wapi? Hao wazungu mnasema wanawasaidia Wakristo, Wakristo wakiletewa hela wanafanya, wanajenga mashule, wanajenga mavyuo, na jamii naona na inafaidika na zile nguvu. Nyinyi amfanyi na hamna plani yoyote. Akaniambia tatizo kubwa kubwa baya ambalo nakuhusia Mwaipopo, wallahi huyu bwana aliniambia. Akaniambia hakuna jambo baya kwa msomi wa dini kama kuishi katika mazingira ya kujipendekeza na kujikomba komba kwa watawala na kwa wasomi na kwa matajiri. Akaniambia niogope sana hili jambo. Akaniambia mwanachuoni mjinga kabisa ni yule anayekaa anafanya darasa na kazi yake kubwa huyo mwanachuoni ni kujipendekeza kwa watawala na kwa matajiri wa nchi. Msomi wa namna hiyo ukimwona kaweka darasa lake ni bora uondoke, kwa sababu hana faida yoyote kwako ila ni kukupotosha. Akaniambia msomi wa dini ni yule anayefanya darasa, wallahi yuko tayari kuzikika na vitabu vyake, anatembea na vitabu, anakwenda kuwafundisha watu maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema huyu mtu namna hii mshike sana. Akaniambia mshike sana mtu namna hii. Akaniambia walilokosa viongozi wengi, sio wote, baadhi ya wasomi wa dini wa Kiafrika na ikiwemo na Tanzania na hasa Afrika Mashariki. Akaniambia kwanza sio wa kweli, ni watu wanaoangalia maslahi yao binafsi, sio maslahi ya umma. Umma unateketea, unaangamia. Madamu wao wanashiba, wananunua majoho makubwa, makanzu ya gharama, wana magari, lakini hawafikiri gari ya mwisho wataipandaje siku ya kuelekea kwenye maisha ya milele. Kuna ile gari ya mwisho utaipandaje wakati unakwenda kwenye nyumba yako ya milele? Hawafikiri watu. Nikamwangalia sana yule Mwarabu, nikampa mkono, tukaagana basi. Nikarudi nilipokuwa nimefikia, nikamwelekeza, akawa anakuja ananitembelea, tunazungumza mambo ya dini. Kwa haya ndio maafa ya Uislamu Tanzania na Afrika Mashariki, maafa yake ni hayo. Wala tusisingizie Wakristo. Wakristo hawana uwezo, hawana nguvu, hawana chochote cha kuweza kutuhujumu sisi. Kwanza wenzetu wanajuana. Kwanza wenzetu wanajuana. Unaweza siku akuta mtu ameshazeeka lakini hata kusujudu hawezi, kang'ang'ania tu kuwa kiongozi wa dini. Kang'ang'ania tu kuwa kiongozi wa msikiti. Shekhe, hata serikalini mtu akifikisha miaka 60 anaambiwa basi unastaafu kwa maslahi ya umma. Unastaafu kwa sababu nini? Huna tena uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu, uwezo wako wa kufikiri unakuwa ni mdogo, utendaji wako wa kazi unarudi nyuma. Pumzika, umwachie mtu kijana. Utaki. Serikalini mtu wa miaka 60 anastaafu, wewe ndio kwanza umeng'ang'ania. Haya. Kuna msikiti mmoja nilikuta huko hapo Manzese, sitaki kutaja. Chini kwa chini kachimbia mpaka kwenye kibla, amechomeka waya, anaweza akakimu, yuko nyumbani kwake.
Qad kamati swala, qad kamati swala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Alafu anasema stau, yuko nyumbani, anatoka taratibu, watu wamepanga safu, ndio anaingia swali salati faradh magharibi, imamu laka thalatha lillahi ta'ala, Allahu akbar, bismillah. Sasa hii dini inakuwa kama ya tunafanya mzaha kwenye dini. Hivi mtume ndo alifanya mambo ya kihuni ya namna hiyo? Mtu hataki kuachia msikiti, anakwambia wa marehemu babu yangu. Kama marehemu babu yako, kakate vyumba ulale wewe na mkeo. Wacha kuchezea dini ya Mungu. Misikiti yote ni nyumba za Mungu, asiabudiwe yoyote ila Allah. Kwa hiyo tunapoumiza dini ni kwenye maeneo kama hayo. Tufunguke. Tufunguke, tuwe na miundombinu ili tutengeneze dini. Mimi swala la kukosa hospitali hasa mama zetu wa Kiislamu na hata mama zetu wa Kikristo, mwanamke yoyote bila kujali imani yake ni haramu kuvuliwa nguo na mwanaume. Anayetakiwa mvue nguo ni mumewe tu. Tunashindwa kujenga hata hivyo hospitali, hata kliniki tu ya kujifungulia wanawake. Wakakaa madaktari wanawake wakawa wanazalisha wanawake wenzao. Tunashindwa hata hiyo. Tunashindwa kweli. Tupunguzeni roho mbaya. Na ndio maana tunakosa maendeleo ya pamoja. Tuna roho mbaya, hatuumii, hatuna maumivu ya dini. Basi ndugu zangu, leo mimi nimeona niseme hili na nitaendelea kuyasema sana. Na tunaendelea kufanya huduma zetu za tiba za kisheria za kisuna kwa kutumia mafuta na dawa mbalimbali za kiimani kwa wale watu wanaishi wenye maradhi ya kishetani, ya kijini, wenye sihiri mwilini. Ili ni jopo la mashekhe, wapo mashekhe wengi nyuma yangu. Usiwe na wasiwasi, inshallah utatibika. Popote ulipo tutakutumia dawa zetu za kisuna. Ukiwa Nairobi, ukiwa Amerika, ukiwa Ulaya, Uarabuni, Afrika, popote tunakutumia. Namba zetu ni hizo hapo ya WhatsApp, unaweza ukanipigia. Na wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo ambao ni chronic, wallahi billahi tallahi, kama hujui basi Mtume alishatujulisha siku nyingi, utapata tiba. Wale watu wasiopata choo vizuri, utapata huduma. Wale watu wenye matatizo ya kutokupata choo kabisa, utapata huduma vizuri. Kwa ndugu yangu, na wale wenye tezi dume, wale usiende kufanya operation ukatembea na mpira na mkojo, tutakupa tiba kwa uwezo wa Mungu, inshallah utapona. Na wale wenye matatizo ya kishetani, mtu anakaa anasikia kichwa kinauma sana, kizunguzungu, maumivu makali hivi, anasikia huku hivi, wewe usipate shida. Kwa uwezo wa Mungu tutakutumia dawa zetu kwa DHL duniani popote ulipo. Wanawake wasiozaa, wanawake ambao wapate period, mtoto wa kike anakuwa anasikia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, na wale ambao wanashindwa kuenjoy tendo la ndoa, anafanya anacheza goli moja, anashindwa kucheza kabisa. Tupigie simu, usione aibu. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Nataka nikuonyeshe kwamba Qur'ani ni kitabu hatari kama utakifuatilia. Sisi tunakifuata. Na tueleze ukweli, sisi watu tunaoshirimu, wallahi bilahi, watu tunaoshirimu tunashirimu tukiwa na akili timamu na tunajitambua na tunaamini Uislamu ndio dini ya Mungu. Nyinyi mnaozaliwa katika dini mnachezea dini, na Mungu amesema nitawaleta watu, lakini Mungu alipotuleta katika dini nyinyi mnatuhujumu, hamtaki tufunguke. Wallahi nakwapieni, tunasilimu kwa yakini na tauhidi ya hali ya juu na imani ya hali ya juu. Mwenzangu mimi tuliyesilimu naye siku moja Zanzibar, wallahi alilia sana baada ya Sheikh Nasoro Bachu kumwambia kwamba umekuwa mpya, huna dhambi hata moja. Alilia mpaka akamwambia Sheikh Nasoro Bachu, Sheikh, namuomba Mwenyezi Mungu aniue niende peponi. Wallahi alisema hayo maneno. Sheikh akamwambia hapana, usiseme hayo. Alilia pale kwenye msikiti wa Sheikh Nasoro Bachu Kikwajuni. Akamwambia marehemu Sheikh Nasoro Bachu, Sheikh, kwa kuwa umeniambia nimesilimu, nimekuwa kiumbe kipya, hapa sina dhambi hata moja, nikifa naenda peponi. Namuomba Mwenyezi Mungu aniue hapa hapa niende janna. Wallahi alisema, nikamwambia hapana. Sheikh akamwambia usiseme. Usiseme hivyo, mauti hayaombwi. Lakini msingi simama imara kwenye dini ya Mungu. Lakini mnatudhofisha nyinyi Waislamu wenzetu, mnatuhujumu, mnatudhofisha, yani mmekaa kihusuda baadhi ya Waislamu, mna hasadi sana, mna husuda sana. Yaani unaonea uchoyo hata dini yako unaionea uchoyo. Kwa mimi nataka niwashauri kwa hili, tubadilikeni.
Tutalalamika sana kwamba Wakristo wanapewa hela, Wakristo wanapewa hela na serikali. Sisi tupewe, nani apewe? Za nini? Tupeleke wapi? Tufanyie nini? Yuko wapi atakayezishika hizo pesa? Hata leo Rais Samia Suluhu aseme atupe pesa za nini? Labda tupewe milioni milioni basi za kwenda kula mchele siku mbili tatu imekwisha, utarudi utaomba tena. Lakini hatuwezi kupewa bilioni 2-3 za nini? Kama hiki kidogo kipo tunakihujumu, kikubwa kikija tutakiweka wapi? Lazima tufikie tuelezane ukweli. Tutakuwa tunalaumu tu watu, tunawatia stress viongozi, tukaonekana kama kweli ni uongo mtupu. Na kama nasema uongo niite hata ofisini kwako yoyote Muislamu, kiongozi yoyote wa serikali aniite, niko tayari nikaeleze mchanganuo, nikaeleze uongo tu watu wanautengeneza. Wallahi billahi tallahi. Kwa hiyo nimependa niyaseme haya leo. Niwashukuruni sana kwa kuniangalia na kwa kunitazama, lakini kwa upande wa dini tumefeli, tumeshindwa hata kuwa na ma YouTube makubwa ya kupromote Uislamu. YouTube, hata microphone kama hii mtu kukununulia anaona uchoyo. Yaani kukupatia hata microphone kama hii kipaza sauti, wallahi Muislamu anaona uchoyo. Ni wachache sana wenye imani ya kuweza kusupport dini. Ni wachache sana wenye imani. Haya, hiyo dini itaendaje? Wenzetu wametapakaza vyombo vya habari nchi nzima. Dar es Salaam yenyewe ndio makao makuu ya nchi na ndio Tanzania. Hatuna televisheni hata mmoja Dar es Salaam. Wenzetu wana ma YouTube makubwa, ukifungua kila siku utaona wachungaji. Wenzetu wana maredio na ma TV. Sisi tumekaa kazi fitina tu basi. Fitina na majungu. Fitina na majungu. Wengine mpaka wanaingia kwenye ushirikina. Mtu anang'ang'ania uongozi wa dini mpaka nenda analoga kwanza ndio awe kiongozi. Sasa hii dini tunapeleka wapi? Una lengo kweli wewe la dini? Wewe si mnafiki tu. Ushirikina tu wewe. Wacha tuseme bwana, Mungu ndiye anayetoa riziki na Mungu ndiye anayenyima riziki. Kama riziki yangu ipo, ipo pale pale. Linalonikuta na linalonikosa ni kadari ya Mungu. Tunaua dini, wacha tuseme. Tunaimaliza dini. Watoto wetu na wajukuu wetu watafikia wapi? Watakuja kutulaumu bure bwana. Niwashukuru sana. Mwisho niseme nimtakie rehema mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah, atupe imani na uchungu wa dini. Wenye pesa Mungu atie imani na awape maarifa, na wale Waislamu wachache wapo kwa ajili ya Mungu, Mungu awatumie kuweza kujenga dini yetu na dini yake. Waipromote dini vijijini na mijini, na watu waache maovu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.